Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe katika kipindi bora kabisa ukipendacho cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, studioni unakuwa nami naitwa Nur Isa wa Suleiman pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Mwite Maalim Hassan Yahya Hussein. Leo Maalim atazungumza kwa uchache kuhusu utabiri aliyoutoa mwanzoni mwa mwaka 2015. Ana katika yale aliyoyatabiri ni pamoja na majanga ya moto ambayo yanatokea sehemu mbalimbali na yataendelea kutokea duniani kote. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kuchukua tahadhari ya hali ya juu, mtazamaji wa Nyota Zenu. Baada ya hapo basi, Maalim atakupa utabiri wako wa mwaka 2015 kupitia kila nyota na atagusa sehemu mbalimbali kama vile afya, kazi, watoto, mapenzi pamoja na biashara. Kaa nasi upate elimu bora kabisa kutokea kwake bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Mwite Maalim Hassan Yahya Hussein. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Siku ya Jumapili tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2014, katika utabiri wangu niliotoa kwa waandishi wa habari nilizungumzia pamoja na mambo mengine mambo ambayo yatakayotokea katika mwaka huu wa 2014. Lakini jambo moja ambalo nilikuwa nimesisitiza kubwa kabisa ni hili linalohusiana na swala la moto, kwamba kumetokea moto katika sehemu nyingi sana katika dunia hivi sasa. Lakini katika utabiri huo nilisema kwamba huu mwaka wa 2015 unaanza na siku ya Alhamisi, na kinyota hii siku ya Alhamisi hutawaliwa na sayari ya Mushtara au kwa Kiingereza wanaita Jupiter, na sayari hiyo ina nyota mbili ambazo nyota hizo ni nyota za mshale kwa maana ya kwamba Sagittarius, na nyota ambayo hiyo nyota ya mshale asili yake ni moto, na nyota ya samaki ambayo asili yake ni maji. Na vile vile nilisema kwamba mwaka huu kinyota jua huwa litapatwa mara mbili. Mara ya kwanza itakuwa tarehe 20 mwezi wa tatu ambayo ndo tunaendea sasa hivi, ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, ikifuatiwa na kupatwa kwa mwezi tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2015 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi, na jua litapatwa tena tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2015 ambayo itakuwa siku ya Jumapili, na mwezi utapatwa tarehe 28 tena mwezi wa 9 mwaka 2015 ambayo itakuwa siku ya Jumatatu. Kinyota, kupatwa kwa jua na mwezi na mpangilio wa siku ambazo jua na mwezi huwa zinapatwa, basi zinakuwa zina athari kubwa sana katika mpangilio wa maisha ya kibinadamu, hasa inapotokea kwamba zile siku zinakuwa zinafuatana. Ukiangalia utaona kwamba jua litaanza kupatwa tarehe 20 mwezi wa tatu ambayo itakuwa siku ya Ijumaa. Mwezi unapatwa tarehe 4 mwezi wa 4 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Alafu jua litapatwa tena tarehe 13 mwezi wa 9 ambayo itakuwa siku ya Jumapili. Halafu mwezi utapatwa tena tarehe 28 mwezi wa 9 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna mpangilio wa zile siku. Imeanza Ijumaa, imekuja Jumamosi, halafu inakuja Jumapili, halafu inakuja tena siku ya Jumatatu. Kama nilivyosema kwamba kupatwa huku kwa jua na mwezi, basi kunakuwa kuna athari za moja kwa moja katika maisha ya binadamu, hasa inapotokea kwamba siku zinafuatana. Kwa mfano kama nilivyosema, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Na kwa tafsiri ya kinyota basi inamaanisha kwamba mambo yanatakiwa yaende mbele kwa kasi kubwa, kwa nguvu kubwa, sio kurudi nyuma au kusimama, na kasi yenyewe inakuwa kubwa sana. Sasa hii siku ya Alhamisi ambayo ndio mwaka ulikuwa umeanzia, basi vile vile nilisema kwamba inaashiria uadui mkubwa, na mojawapo ya adui zetu sisi ni moto. Moto unaweza kuwa adui mzuri au unaweza kuwa adui mbaya. Wanasema wazungu, fire is a good servant but a bad master. Maanake anaweza kuwa ni adui mzuri, adui mbaya, lakini anaweza kuwa ni mtumwa mzuri sana. Sasa vile vile inaashiria kuongezeka kwa mioto, kwa maana kwamba joto litakuwa lingi na majanga yanayotokana na moto yatakuwa mengi katika dunia. Sasa tumeona, na nimezungumza hii kwa ufupi tu, tumeona kwamba Kumetokea majanga mengi sana katika moto. Kila pahali moto. Ukienda Zanzibar moto, Dubai jana juzi magorofa yameungua, gorofa 50. Ukienda sijui wapi mashule yanaungua, kila pahali kunaungua. Kwa hiyo ni kinyota, sisi wanajimu ni wajibu wetu kutoa tahadhari kwamba muwe na tahadhari sana kuhusiana na masuala ya moto, kwa sababu moto ndio ambao utakuwa una nguvu sana katika mambo haya. Kwa hiyo kuweni na tahadhari hasa mnavyotumia moto katika upishi au vitu ambavyo vinavyohusiana na masuala ya umeme au mambo kama hayo. Vinginevyo mnaweza mkapata hasara kubwa sana, kwa sababu ule moto unataka kufanya kazi yake. Kwa hiyo kiunajimu tunatoa tahadhari hiyo ili watu waweze kuwa na tahadhari katika mambo haya. Haya mambo yataendelea na yataendelea kuwepo kwa muda mrefu mpaka mwaka huu utakapomalizika. Kwa hiyo tuwe mbali sana na masuala yanayohusiana na moto. Nimetoa tahadhari hiyo kwa sababu mambo haya nilishayasema na yametokea na yanaendelea kutokea. Kwa hiyo muwe na tahadhari sana. Madhara yake na majanga yake yatakuwa makubwa sana katika mwaka huu wa 2013, na sababu zenyewe nimeweza kuwaelezea ndio hizo, kwa sababu siku zile zinafuatana na vitu vinakwenda mbele kwa kasi, na kitu kienda mbele kwa kasi kwa maana kwa mambo haya yatatokea kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza na wale wengine ambao watakaokuwa wako pembeni, basi waweze kuwa na tahadhari katika masuala haya. Moto unaweza ukatuletea majanga makubwa sana katika mwaka huu 2015, kwa sababu kinyota ni mwaka ambao unatawaliwa na moto. Hilo la kwanza. Lakini la pili, leo tunakuja katika somo lingine kabisa. Somo hili linaweza kukusaidia wewe kujua utabiri wako wa mwaka 2015. Tulishazungumza hapo awali, lakini leo nimeona kwamba niingie kwa undani zaidi kuweza kukupa tabiri za mwaka wako huu wa 2015 na uweze kujua, kwa sababu mwaka bado mchanga na miezi bado tunao mingi na kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa uyafahamu kabla ya wakati huo. Sasa kama ilivyokuwa kawaida, lazima tuanze na nyota ya kwanza ambayo ni nyota ya punda. Na nyota hii ni wale waliozaliwa kati ya tarehe 21 ya mwezi wa tatu na tarehe 19 ya mwezi wa 4. 21 ya mwezi wa tatu na tarehe 19 ya mwezi wa 4. Nyota ya punda, hii nyota kwa utambulisho huwa ni nyota ya kwanza kama nilivyosema katika mlolongo wa nyota, maanake nyota ziko 12. Kwa hiyo hii inakuwa ni nyota ya kwanza. Nyota hii ni shupavu. Ni kwamba watu wenye nyota hii wanakuwa ni watu wenye majasiri, na vile vile kwa wale wengine ambao wasiofahamu ile punda au mnaposoma nyota katika magazeti, basi utakuta kuna alama aidha punda au kondoo, yote ni nyota ya punda. Nyota hiyo moja, zile alama tu ndo zinakuwa zinabadilika, na inatawaliwa na sayari ya Marikh. Marikh maana yake Mars. Mars, na sayari hii inaashiria moto. Japokuwa hii sayari yenyewe ni ya kishupavu kimaumbile, lakini ndani yake katika hiyo sayari kuna maji. Hii sayari inakuwa ni kishupavu, kitu kigumu juu, lakini ndani mle katika kile kitu kuna maji. Na jambo lingine ambalo linaonyesha kwamba kuna maji ni kwamba hata hii sayari yenyewe, wale wanasayansi, watu wa NASA waligundua kwamba kule katika sayari ile kuna maji, kuna aina ya maji ambayo binadamu anaweza akaishi. Maanake sisi tunaishi katika dunia kwa sababu katika dunia yetu hapa kuna maji, na sehemu zingine tunashindwa kuishi kwa sababu hakuna maji. Na wale waliokuwa wamekwenda shule, unajua maji ndio yanatengeneza hewa, au hewa ndio yanatengeneza maji. Maana ukipata hydrogen na oxygen basi ndio unapata maji, kwa sababu hapa kuna hewa halafu na hewa ya hydrogen na ya oxygen, maana wazungu wanasema H2O, hydrogen na oxygen, halafu unapata maji. Hata ukiandika unaandika H halafu unaandika mbili pale chini, halafu unaandika O, ndio alama ya maji kwa wale ambao wamesoma mambo ya chemistry au mambo ya kemia. Kwa hiyo inakuwa katika hali hiyo. Sasa katika hii sayari ya Mars kuligunduliwa maji au maji yako pale, na uhusiano mkubwa katika masuala mazima ya sayari hii na nyota hii yanakuwa katika uzito ambao unaotakiwa. Sayari hii ya Mars au ya Marikh ikishirikiana na sayari zingine hutengeneza aina mbalimbali za chembechembe za damu katika mwili wa mwanadamu, na ina maana kwamba mahala pake basi husababisha maradhi, kwa maana kwamba maradhi, kuwa na maradhi mengi katika mwili wako, na vile vile huashiria watu wenye nyota hii ya punda huwa na damu safi, damu yao inakuwa nzuri sana. Maanake kitu kigumu juu, alafu ndani kuna maji, maanake yale maji yenyewe, alafu maji yanakuwa Kwa sababu sayari yenyewe iko katika hali hiyo, basi mambo yanakwenda katika mipangilio hiyo. Sasa nimeona kwamba niwape hii dondoo ili uweze kuelewa, kwa maana ya kwamba nitakapokuwa ninazungumzia hizi nyota au hizi sayari uweze kujua, na nyota zote nitakuwa nazungumzia katika hali hiyo, alafu niweze kukupa utabiri wako wa mwaka 2015. Haya yote yanaweza kukusaidia wewe katika kuweka mambo yako yakae sawa. Sasa kiafya kwa watu wa nyota ya punda, hawa ambao nimesema wamezaliwa kati ya tarehe 21 ya mwezi wa 3 na tarehe 19 ya mwezi wa 4, huenda kama ikiwa nyota yako ni nyota ya punda ukawa na tatizo la kiafya katika nyota hii, katika hasa mwezi wa 8 au mwezi wa 9, lakini afya yako itakuwa nzuri kwa muda wa mwaka mzima, ili usiwe na wasiwasi. Huenda, nimesema huenda kwa maana kwamba labda panaweza pakatokea tatizo la kiafya katika mwezi wa 8 au mwezi wa 9, lakini afya yako itakuwa nzuri sana katika mwaka huu. Kwa ujumla utakuwa ni mwaka wa ushindi kiafya. Kama ulikuwa na maradhi, basi maradhi yale yatapona, au kama ulikuwa na matatizo ya kiafya, basi matatizo yale yataondoka. Na matumaini makubwa sana hasa katika nusu ya mwisho ya mwaka huu, kwa maana ya kwamba miezi 6 ya mwisho kuanzia mwezi wa 6 kuendelea mpaka mwezi wa 12, basi hata kama ulikuwa na maradhi ambayo yalikuwa yanakusumbua, basi maradhi yale yanaweza kuondoka. Mwenza wa nyota ya punda, mwenza wako wa nyota ya punda basi atakuwa na afya nzuri, lakini uangalifu unahitajika hasa katika mwezi wa 11. Kuwe na uangalifu mkubwa sana. Huu mwezi wa pili na mwezi wa tatu ambayo ndio tuko nayo sasa hivi na tunamalizia mwezi wa pili na tunakwenda katika mwezi wa tatu, itakuwa ni miezi ya ushindi na kipato kitaongezeka hasa katika nusu ya mwisho ya miezi hii. Maisha ya kimapenzi, kama iko nyota yako ni nyota ya punda, kwa watu hawa yataonekana kwamba ni ya kutosheleza. Maisha yako ya kimapenzi yatakutosheleza vizuri hasa kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 na yataendelea hivyo kwa mwaka mzima mpaka mwaka utakapokuwa umemalizika. Mambo yako ya kimapenzi yataendelea sana. Maelewano ya kimapenzi vile vile yataongezeka katika nusu ya pili ya mwaka ambayo ni mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, na uwezekano wa kuongezeka kwa uhusiano wa kimapenzi hauwezi kuepukika, kwa maana ya kwamba wale mliokuwa na mke mmoja mtaongeza mke wa pili, yule ambaye alikuwa hana ndoa basi atapata ndoa, yule ambaye alikuwa hayupo katika uhusiano basi uhusiano utaweza kupatikana. Kwa watoto nao hatukuwaacha nyuma. Watoto wa nyota ya punda wao watabaki katika hali nzuri ya kiafya. Kwa hiyo kama una mtoto wako ambaye amezaliwa katika wakati huo, ujue kwamba mtoto wako huyo hatopata misukosuko mikubwa sana ya kiafya katika mwaka huu, na maendeleo yao ya kielimu yatakuwa mazuri sana, kwa maana ya kwamba mambo ya kishule yatakuwa mazuri sana hasa katika nusu ya pili ya mwaka huu wa 2015. Kando na elimu, vile vile watoto hawa watang'ara sana katika anga za michezo au katika masuala za michezo. Wale wanaotaka kupata watoto ambao nyota yao ni nyota ya punda, basi miezi ya Julai au mwezi wa Agosti au mwezi wa Oktoba ndio miezi rahisi sana kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo kama ikiwa wewe ni mama unataka kupata ujauzito, basi mwezi huo wa 7 au mwezi wa 8 au mwezi wa 10 ni mwezi ambaye unaweza ukashika mimba kirahisi sana katika mwaka huu 2015. Au kama wewe baba unataka kupata mtoto, basi katika miezi hiyo inakuwa ni miezi mepesi kuweza kupata mtoto. Wazazi, kwa nyinyi ambao wazazi wenu ni wa nyota ya punda, hao wazazi wenu tegemeeni kwamba watakuwa na afya nzuri mwaka huu. Mama yeye atakuwa anajihisi kuwa na afya nzuri katika nusu ya mwisho ya mwaka huu, na kina baba nao wataanza kujisikia vizuri kuanzia mwezi wa 5 na kuendelea. Katika masuala mazima ya kazi na ajira kwa watu wa nyota ya punda, basi niwaambie tu kwamba itaendelea kuonekana ni ya kuchosha, lakini hakutakuwepo na uwezekano wa kupoteza kazi au kupoteza ajira katika mwaka huu. Kazi inaweza kukuchosha sana, lakini uwezekano wa wewe kupoteza au ile kazi kukutoka hautakuwepo katika mwaka huu. Na kwa wanaotafuta kazi, kama ikiwa nyota yako nyota punda na unatafuta kazi au ajira, basi nikwambie tu kwamba miezi ya 6, mwezi wa 7 ndio miezi yako ya kuweza kupata mafanikio. Je, ukiwa katika biashara, kama wewe ni nyota yako nyota punda, hufanyi kazi, uko katika biashara, nikwambie tu kwamba kwenye biashara kama iko nyota yako nyota punda, Basi biashara zako zitakwenda vizuri katika mwaka huu, lakini tahadhari sana ichukuliwe kufanya biashara katika mwezi wa 11. Mwezi wa 11, mwezi wa Novemba, uwe na tahadhari sana. Unaweza ukapoteza ukapata hasara au unaweza ukatapeliwa, lakini faida itaongezeka kwa wingi sana katika nusu ya mwisho ya mwaka huu. Kipato chenu kitakuwaje katika watu wa nyota punda? Kipato chako wewe kama iko nyota yako nyota punda, basi hakitoridhisha sana mwaka huu kulingana na mwaka uliopita, lakini juhudi kubwa itumike ili kukuza kipato hicho, kwa maana ya kwamba jitume sana ili juhudi iwe kubwa katika kuweza kupata kipato hicho. Na habari nzuri ni kwamba kuanzia mwezi wa Novemba na mwezi wa Disemba, basi itakuwa ni miezi mizuri kwako kwa kipato, lakini pamoja na hayo hali ya afya izingatiwe. Tumeshakwambia hapo awali afya yako itakuwa nzuri, lakini nyinyi punda mnapenda sana nyota ya punda. Maana nikisema punda usije ukasema mahali kaniita bi punda. Hapana, nyota yako nyota ya punda. Nyinyi watu wa nyota ya punda mnapenda sana kujituma. Usijitume sana kupita kiasi kwamba ukaathiri ile afya yako. Uwe katika hali nzuri ya kiafya na mambo yako yatakwenda vizuri. Matumizi yenu katika mwaka huu kwa watu wa nyota hii ya punda yanaonekana kwamba yatapungua sana ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo matumizi yatapungua au punguza matumizi ukilinganisha na mwaka uliopita. Kwa hiyo kama iko nyota yako nyota punda, basi utakuwa umepata dondoo nyingi ambazo zinaweza kukusaidia au mwongozo ambao wa kinyota unaweza kukusaidia katika mambo mengi ya kinyota, hasa masuala ya matumizi au swala la kipato au mambo ya biashara au masuala ya kazi na ajira au masuala ya wazazi, kama ikiwa na mzazi wako nyota hii, au wale watoto wenye nyota hii mshawajua wazazi wenu watakuwa katika hali gani, au maisha yako kimapenzi kwa watu wenye nyota punda, au mwenza wako atakuwa namna gani ambaye mwenza wako akiwa nyota punda, au afya yako itakuwa ya aina gani. Kwa hiyo hiyo ni kwa watu wa nyota ya punda.
Baada ya kupata utabiri huo kwa makini kabisa kwa kuanzia na nyota ya punda, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein bado ana mengi anayotaka kutujuza. Tunakupa breki kidogo, tukirejea tutaendelea.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembe Chai, pale pale zilipokuwa ofisi za marehemu Sheikh Yahya Hussein, na nitakusaidia kuondokana na matatizo yako.
Tarehe 3 mpaka tarehe 7 mwezi wa 3 atakuwa Mbeya na atapatikana New Holiday Lodge karibu na uwanja wa mpira Sokoine Mbeya. Vile vile napenda kuwakumbusha vile vitabu vya bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein vinapatikana katika ofisi zake zilizopo Magomeni Mwembe Chai. Kuna kitabu cha tabia za nyota, saa 7 za maajabu, miujiza na utabiri. Mtazamaji wa Channel 10, tumerejea tena mimi pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Mwite Maalim Hassan Yahya Hussein anaendelea kutupa utabiri wetu wa mwaka 2015 kama nilivyokuambia katika masuala mbalimbali ya afya, watoto, malezi, biashara pamoja na mapenzi. Karibu sana Maalim, uendelee kutujuza.
Haya, baada ya mapumziko mafupi twende katika nyota ya pili, na usiwe na wasiwasi kwa sababu tutazungumzia nyota zote 12. Kwa hiyo kama hatukuzungumza katika kipindi hiki, basi kipindi kijacho utaweza kujua nyota yako inakuwa namna gani. Tumeona tufanye hivi kwa sababu kila mtu apate uelewa mkubwa wa kuweza kujua mambo yake yatakuwa namna gani. Twende kwa watu wa nyota ng'ombe. Nyota ya ng'ombe hii ni nyota ya pili katika mtiririko wa nyota zile 12, na alama yake ni picha ya ng'ombe. Kuna picha ya ng'ombe pale ambayo ndio alama yake, na inatawaliwa na sayari ya Venus au Zuhra, ambayo asili yake ni udongo au asili yake ni gesi. Hii sayari hii ya Zuhra inaashiria utajiri, vile vile kazi ya kutengeneza na kukuza chembechembe hai katika mfumo mzima wa mwanadamu, hasa chembechembe za uzazi, huku ikishirikiana na sayari nyingine ila pale panaposababisha matatizo ya unene, obesity, kwa maana ya kwamba ukijisahau kama ikiwa nyota yako ni nyota ya ng'ombe, basi unaweza ukanenepa sana, na matatizo ya koo, ocular wanasema wazungu, au mafindofindo, kuwa na maradhi kama hayo zinapokosewa. Na vile vile huwa mnapata sana magonjwa ya zinaa, wanasema sexual diseases, na pia huimarisha misuli ya mwili na kuboresha macho na sauti kuwa nzuri. Waimbaji wengi sana, kwa sababu nyota hii inatawala koo, kwa hiyo waimbaji wengi wazuri wanakuwa ni watu wa nyota ya ng'ombe. Sisemi kwamba wewe huwezi kuimba ambayo nyota yako sio ya ng'ombe, lakini waimbaji wengi wanakuwa ni wazuri, wanakuwa wa nyota ya ng'ombe. Katika masuala ya kiafya katika mwaka 2015, basi mwaka huu watu wa nyota hii utakuwa ni mzuri kuanzia mwezi wa 8 na itaendelea mpaka mwezi wa 11. Ni miezi ambayo afya yako inaweza ikawa nzuri. Matatizo yatajitokeza kidogo katika masuala ya kifamilia na mafanikio kwa ujumla yatapungua ukilinganisha na mwaka jana. Katika suala la kimapenzi, kama ikiwa wewe ni nyota yako ni nyota ya ng'ombe, basi wapenzi wa nyota hii afya yao kimapenzi itakuwa nzuri kwa mwaka mzima na watafanikiwa sana katika masuala ya michezo. Lakini mwezi wa 8 na mwezi wa 9 huenda ikawa sio miezi mizuri kwao katika masuala ya kiafya. Mapenzi yatabakia kuwa ya kawaida tu, sio yale ya kimihemko ya kiwazimu, lakini yatabakia ya kawaida tu katika mwaka huu, na huenda ukapata shutuma za kimapenzi, ukashutumiwa katika masuala yanayohusiana na kimapenzi. Watoto wa nyota ya ng'ombe, watoto wa nyota hii watakuwa na afya nzuri sana mwaka huu, ila huenda wakasumbuliwa na usongo wa mawazo, wanasema stress. Watoto hawa kama wewe ni mtoto nyota yako nyota ng'ombe, basi unaweza ukasumbuliwa na usongo wa mawazo, na maendeleo ya elimu yataendelea kuwa mazuri mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo jitume sana katika masuala ya vitabu, soma vizuri na utaendelea vizuri sana. Na wanandoa wale wanaotaka kupata watoto, basi mwezi wa Novemba ni mwezi mzuri sana katika kuweza kupata ujauzito. Kwa wazazi, kama ikiwa mzazi wako ni wa nyota ya ng'ombe, basi nikwambie tu kwamba mzazi wako naye vile vile atakuwa na afya nzuri katika mwezi huu, lakini vile vile hasa kina mama watakuwa na afya nzuri zaidi kuliko wale kina baba. Kwa hiyo kama ikiwa mzazi wako mama ana nyota yake nyota ng'ombe, basi ujue kwamba atakuwa na afya nzuri sana. Katika masuala mazima ya kazi na ajira itaendelea kuwa imara kama iko nyota yako nyota ng'ombe, lakini huenda ukapata majukumu au kazi za mbali. Hili ni muhimu sana. Huenda wewe mtu wa nyota ng'ombe ukapata majukumu au kazi za mbali. Wanaotafuta kazi au wanaotafuta ajira ambao nyota yao ni nyota ya ng'ombe, basi miezi mizuri ya kufanya hivyo ni mwezi wa 8 na mwezi wa 9, itakuwa ni miezi mizuri kwao, na huenda wakapata kazi au ajira nzuri sana ambazo hizo zinaweza zikawavutia. Katika masuala ya kibiashara, basi ng'ombe hao watu wa nyota ya ng'ombe, biashara zenu zitaendelea kuwa nzuri, faida zitaendelea kuwa za juu hadi kufikia mwezi wa 7 mwaka huu 2015. Lakini kuanzia mwezi wa 3 na mwezi wa 4 itakuwa ni miezi bora zaidi, ambao mwezi wa 3 ndio huu tunaokuja nao, na mwezi wa 4 ni miezi bora zaidi ya kujihusisha na biashara kubwa kubwa. Jihusishe wewe katika biashara kubwa sana katika hiyo miezi miwili. Kipato chako kama ikiwa nyota yako ni nyota ya ng'ombe kitaendelea kuwa juu mpaka kufikia mwezi wa 7, na matumizi yako yataongezeka kidogo kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Kwa maana kwamba mwaka huu matumizi yako kidogo yanaweza yakawa ya juu zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa mwaka jana, kama iko nyota yako nyota ya ng'ombe. Kwa hiyo hapo kwa watu nyota ya ng'ombe vile vile mmepata kuelewa kuhusu masuala yenu ya matumizi, kuhusu kipato chako kitakuwa namna gani, kuhusu biashara yako itakuwa vipi, kuhusu kazi au ajira itakuwa namna gani, kuhusu wazazi wako kama ikiwa wazazi wako ni nyota ng'ombe, kuhusu watoto wako, maisha yako kimapenzi au mwenza wako, na kuhusu afya yako kama ikiwa nyota yako ni nyota ya ng'ombe. Na nimezungumza haya au nayazungumza haya ili uweze kupata kuelewa. Maanake wajibu wetu sisi wanajimu ni kukuelewesha wewe mtazamaji uweze kujua kitu gani ambacho unatakiwa ufanye na kitu gani ambacho unatakiwa usifanye, kwa sababu sisi kama binadamu wote hakuna mtu ambaye hataki mafanikio.
Na tumekuja katika dunia ili tuweze kupata mafanikio ya kimaisha. Sasa sisi wanajimu ambao tuna elimu hii ya unajimu, basi tunawafahamisha nyinyi wenzetu muweze kufahamu namna gani ya kwenda na mambo, au ukifanya nini unaweza ukapata mafanikio, na ukifanya jambo gani jambo lile linaweza kuwa zuri kwako na mishughuliko yako ikaenda katika hali ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi, tunawajibika kwenu ili kuwafahamisha kile ambacho mnachotakiwa kukifanya katika mwaka huu 2015. Na kwa vile mwaka bado mchanga na miezi bado mingi ipo, basi nimeona kwamba nirudie tena, hili ni somo lingine vile vile kuweza kuwafahamisha kitu gani cha kuweza kufanya. Sasa leo tumeweza kuzungumza nyota hizo mbili, kwa maana ya kwamba nyota ya punda na nyota ya ng'ombe, lakini wiki ijayo tutajitahidi kadri itakavyowezekana. Kwa wale ambao hawakusikia nyota zao, usikose kuangalia kipindi chetu cha Nyota Zenu ili uweze kujua nyota yako inasema nini katika yale ambayo yatakayokuongoza wewe katika mwaka huu wa 2015, na ukapata muongozo mzuri wa kuweza kukufanya kwamba maisha yako yawe mepesi, yasiwe mazito na usipate misukosuko ile ya kimaisha. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu kipindi kijacho ili uweze kujua kitu gani cha kufanya kinyota katika mambo hayo yote ambayo tulikuwa tumeainisha, na yatakusaidia sana kufanya mambo yako yawe mepesi.
Maalim Hassan Yahya Hussein anapatikana pale pale zilipokuwa ofisi za marehemu Sheikh Yahya Hussein, Magomeni Mwembechai, ubavuni mwa kituo cha mafuta, mtaa wa Mikumi na Kagera, jirani na shule ya msingi Karume. Kila siku kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kama una matatizo ya kiafya au unahitaji msaada wa jambo lolote linalokutatiza au kupata ushauri wa kinyota, piga namba 0754 672464, 0654 017777 au 0688 860124. Na wale watu wa Kenya, Maalim anapatikana kwa namba 0727312810.
Mpenzi mtazamaji wa Nyota Zenu, pia napenda kuwataarifu kuwa vitabu vya Maalim Hassan Yahya Hussein vinapatikana pale ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai. Tutapata kitabu cha Tabia za Nyota na kitabu cha Utabiri.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho wake, lakini sikwambii kama ndio kipindi hiki kimefikia mwisho katika masuala mazima ya nyota, la hasha. Muda tu leo sio rafiki. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati ataendelea tena wiki ijayo kuanzia pale kwenye nyota ya mapacha. Mimi na wewe hatujaguswa bado. Wiki ijayo usikose kuangalia kipindi bora kabisa cha Nyota Zenu, upate kujua nyota yako wewe utabiri wake ni upi 2015. Langu jina mimi naitwa Nora Isa wa Suleiman, nilikuwa naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Mwite Maalim Hassan Yahya Hussein. Alamsiki, Allah akituwezesha wiki ijayo.